Wakizungumza na ITV kisiwani Pemba katika mnada wa ng'ombe Meli Tano Chake Chake, baadhi ya wafanyabiashara Azan Salum Suedi na Yakub Ali Msabaha wamesema suala la wizi limekuwa likidumaza maendeleo yao.
Vikeri hivi vina changamoto sana vya kuiba ng'ombe sana, hasa kwa sababu ng'ombe ilikuwa pale zamani hakuna vikeri, ilikuwa haijambo, lakini saa hizi ukifurukuta unaenda pale palipo ng'ombe kwa wale mbwa ule uona miguu ya kikeri na kikeri chapita hapo, hutakiuliza jambo kusema kweli ule. Mimi naomba hivi vinavyopakia ng'ombe vikeri hivi viwe na leseni hivi kusema kweli. Ng'ombe ikutwa kikeri kina hana leseni akamatwe.
Changamoto zaidi tunalilia kwa sababu biashara ni kama nilivyokuambia, kipindi ni kigumu cha season. Kwa vile unapouza unatakiwa uandike risiti pale shilingi 5,000. Mara nyingi kama sisi wafanyabiashara, mtu akiona ng'ombe kashakuja naye pengine mnada mitatu, minne, mitano hajamuuza, kwa hiyo lazima muuze hata kwa bei ya chini kidogo, alimradi apate pesa afanye biashara nyingine.
Msaidizi mkurugenzi wa baraza la mji wilaya Chake Chake Salum Zuberi amesema baraza la mji wilaya hiyo limejipanga vyema kupeleka risiti kwa masheha ili kuhakikisha kila mtu anayepeleka ng'ombe mnadani anakuwa na risiti.
Kupeleka risiti kwa masheha, kwa shehia zote, ili kama ni mazao au ni ya mifugo au ya chakula au vitu vingine vyovyote vile vinavyopelekwa sokoni, basi viweze kupewa vyeti. Wale wanaouza biashara wanatakiwa wapewe, wakate vyeti vile kwa bei itakayokubalika, na baadaye wapeleke sokoni biashara zao. Na yule ambaye kuwa ataonekana hakukata cheti kile, basi yule utaweza kumtilia wasiwasi na kumfuatilia.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amesema itashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha wizi huo unakoma. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.